Kibeshe, leo tumekutana tena ndani ya One Touch TV kuja kuongelea masuala ya timu yako ambayo kumekuwa na kuto kueleweka sana, ni yupi na yupi mchezaji ambaye ataanza, mara huyu aanzi, mara huyu bado hajarudi, mara huyu vipi. Kubwa zaidi tumekuja kuliongelea hapa kuhusu beki wa Tanzania Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, mtoto wa Tanga, mlimchukua kutoka Coastal Union, amegoma kuvika AVIC Town kufanya mazoezi pamoja na wachezaji. Na taarifa iliyotoka leo kwamba Bacca Ibrahim Bacca Mzanzibari huyu hatakuwa katika sehemu ya kikosi kinachoanza dhidi ya Mamelodi siku ya Jumamosi. Kuna maneno gani ya kusema Kibeshe dhidi ya mchezaji huyu Bakari Nondo Mwamnyeto kutokuonekana AVIC Town mpaka hivi sasa toka alivyorudi katika timu yake ya taifa?
Ya jambo la kwanza, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii tupo salama salimini na huu mwezi mtukufu. Tukija moja kwa moja kwenye pointi kwamba unasema kwamba au unadai kwamba kikosi hakieleweki cha wananchi Young Africans Sports Club kwa sababu ya Aziz Ki, majukumu mengine, Pacome ukiangalia hayupo katika mazoezi ya AVIC Town, mara Diarra hayupo leo hii, na taarifa zinazoenezwa kwamba Bakari Mwamnyeto Nondo kugomea kufanya mazoezi pale AVIC Town. Lakini kiuhalisia kwamba sisi cha kwanza wa Tanzania, na wewe mwanahabari na kupata habari pia ujue kwamba Dar es Salaam Young Africans Sports Club imejipanga na vikwazo au na aina zozote mbinu mbadala za kufanya sisi tushinde. Na sisi pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitego, yaani waandishi wa habari na Watanzania ambao wasioitakia njema timu ya Yanga wasio na taarifa kamili kutoka pale Jangwani. Lakini uhalisia kwamba timu ya Yanga mpaka sasa hivi tunapozungumza ipo kamili na wachezaji wanaelewana, na Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kufanya mazoezi pale AVIC Town. Japokuwa kwamba kuna sitofahamu kama inavyoelezwa kwamba amegomea, lakini mimi niwatoe hofu mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga African Sport Club wajue kabisa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto atakiwasha na hakuna shida yoyote ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ya kuthibitika kutoka ndani ya timu.
Lakini kitu ambacho watu kichwaogopesha wanakwambia Gift Fred hamuelewi, alafu pia msemaji leo pia ameweza kusema kwamba Ibrahim Bacca hayupo pale nyuma. Nadhani Mamelodi tunawajua wanavyokuja, ndio maana imekuwa wasiwasi sana sasa huyu asipoenda mazoezini atakaa nani pale nyuma.
Maana kikosi kipana, maana kikosi kikubwa, yani kwamba uwe na mbadala wa wachezaji, yani kwamba ukiingiza chuma ukitoa chuma. Kwa hiyo leo hii mimi sina mashaka hata akikosa Bakari Nondo Mwamnyeto, akikosa Ibrahim Bacca, pia kuna vyuma vingine. Kuna beki kama uliomtaja hapo Gift Fred, yule beki ni hatari sana. Unajua watu washindwa tu kumuelewa, lakini yule beki moja ambaye katika nchi hii ukiacha Ibrahim Bacca basi anafuata yule beki. Yule kwanza, yule beki ni hatari mno. Kwanza timu ikiwa inacheza, hata kama timu tukishinda goli 5, haumuoni akicheka na shangilia yake, na shangilia tu hivi amemaliza. Yaani hariziki na matokeo yote ambayo tunapata mpaka labda siku tuje kumtia mtu 10 ndio utaona tabasamu. Yule beki alikuwa anasajiliwa kwa mara ya kwanza kuja kuitumikia timu ya Yanga hapa Tanzania, yaliongelewa maneno mengi sana. Sasa jamaa akachukua zile hasira zote akasema mimi nitakuja kuonyesha kazi. Anapopata nafasi ya kucheza amekuwa beki hatari sana. Hakuna mshambuliaji yoyote au forward yoyote ambaye atakampita kirahisi Gift Fred. Kwa hiyo akikosekana Ibrahim Bacca atakava Gift Fred.
Lakini moja kati ya kitu ambacho tunakiona katika mechi zake ambazo amecheza, anakuwa kama mzito hivi kurudi nyuma akipanda pale mbele. Tofauti na Bakari tumuona alikuwa amejirekebisha makosa yake, tofauti alivyokuwa ameingia pale Yanga. Na ukiangalia kwa Bacca vile, ndio maana muda mwingine mara nyingi sana anakuwa hapati nafasi kwanza kikosi cha kwanza, muda mwingine inakuwa ni second option au ni ile alternative option.
Gift Fred kama ulivyosema kwamba ni kama, unajua ni kama ni kitu ambacho sio kamili, yani kama kinazaniwa, umeelewa? Lakini kiuhalisia automatically kwamba hamna sioifahamu kazi ya Gift Fred uwanjani.
Yaani tukianza kudadavua kuelezea uwezo wake ni mkubwa mno na ana mengi mazuri ya kuelezea kuliko yale mabaya yake au yale mapungufu yake. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi Gift Fred ni beki moja la hatari. Pia tukija kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, unajua kwa sasa hivi tunaelekea katika mechi kubwa sana. Mechi kubwa ambayo inakuja kuisimamisha dunia. Sio mechi ambayo inaweza kuisimamisha Afrika peke yake. Mechi ya Mamelodi na mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi ni mechi kubwa ambayo inasubiriwa na wanasoka ulimwenguni kote. Sisi unafahamu. Kwa hiyo ikitokezea awe shabiki, awe Mtanzania, awe mtu yoyote, sasa mpaka mchezaji mwenyewe kwamba ikionekana kuna theluthi, yani sio kamili, yani theluthi tu kwamba ataka kuihujumu Yanga kuelekea katika mechi hii ambayo tutakuja kucheza, mechi kubwa barani Afrika, taona kabisa moja kwa moja kwamba huyu ni adui namba moja wa timu ya Yanga. Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto Nondo, ikiwa ni kweli taarifa hizi kwamba anaigomea Yanga kuelekea katika mechi hii kubwa, basi naamini adhabu yake itakuwa ni kali sana. Na mimi naamini uongozi wangu upo imara, hautakubali hichi kitu. Akigomea sini weka pembeni mapema. Lakini na imani kabisa, kwa sababu sijapata taarifa kamili kutoka ndani ya timu yangu kwa viongozi wangu, mimi naamini Nondo yupo na atacheza. Yeah.
Yupo na atacheza. Lakini tuangalie katika kikosi ambacho wewe unakiamini kwamba lazima kitaanza, maana mpaka sasa hivi Aziz Ki hajarudi na Diarra. Kikosi gani ambacho mwalimu atakianzisha dhidi ya Mamelodi ikiwa ni kama first leg ambayo inaanza hapa Tanzania, maana Baka tayari tushajua ataenda kumaliza mechi ya South Africa. Je, itakuwaje?
Cha kwanza wachezaji wote ambao walikuwa hawapo washageuka, washarudi leo hii mchana. Kwanza Pacome karudi, akaja usiku wa leo, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi ambao leo tunazungumza, kashafika usiku. Diarra na Aziz Ki wote pia na nadhani mchana wa leo wamefika wote kuungana na timu. Kwa hiyo katika wachezaji wote muhimu, na hakika hakuna mchezaji ambaye tutamkosa. Hakuna ambaye mchezaji tutamkosa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na sina madai. Na ukisema kikosi kile kile ambacho tulikuja, au tuseme wenyewe wanasema wembe ule ule ambao ulimnyoa Belouizdad ndio wembe ule ule ambao utakwenda kumnyolea Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Lakini Pacome jana alishuka na maambasada wa Mamelodi. Huoni kama kuna shida? Maana kuna taarifa ile Azam kama aliuza game wanasema majeruhi, afu mwisho wa siku kaitwa timu ya taifa ana akacheza mechi nyingine ya mwisho.
Ule ni mtego ndugu yangu. Ule ni mtego, wenyewe wazungu wasema very perfect, yani kwamba tayari ambao ushaandaliwa mahsusi. Na hiyo yote ni kuwabombaza wale ambao ni wapinzani wetu. Waone kumbe kwa sababu Yanga tangia draw ilipochezwa kupangiwa na Mamelodi Sundowns, yani imekuwa ikifuatiliwa sana barani Afrika, hususan wao wenyewe Mamelodi ambao ni wapinzani wetu ambao tutakuja kucheza nao. Kwa hiyo wamekuwa kuifuatilia kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, yupi na yupi. Kwa hiyo wamegundua kabisa kwamba Aziz Ki, Pacome, Khalid Aucho ni wachezaji hatari ambao wanapangiwa mikakati maalum. Kwa ndio maana ikawekwa gia ni gia tukaipandisha angani kwamba bwana huyu namna gani vipi kuwapumbaza wale maadui zetu wajue kwamba jamaa wameshindwa vita mapema. Lakini kiuhalisia kabisa Pacome yupo fiti na atacheza na hajauza mechi. Na kitu kingine kukutana airport sasa, hata mimi naweza nikasafiri au kupata daladala tukakutana stendi hiyo, akati tupo maadui, hiyo kawaida. Kwa hiyo kukutana kwa airport si tatizo sana, na naamini Pacome hawezi akauza mechi au akafanya hujuma yoyote ya kuihujumu Yanga kwa sasa hivi.
Vipi kuhusu Yao Kouassi? Ameumia katika nyama zake za paja na asilimia kubwa anaweza asiuone huu mchezo kuucheza. Wewe kama shabiki na hupo karibu sana na Yanga, hebu tuambie kuhusu mchezaji huyu wa kushoto, maana anaenda kuchuana na Mudau, maana ndo namlinganisha naye Yao Kouassi pamoja na Mudau, beki huyu wa Mamelodi.
Kwa taarifa nilizozipata za ndani kabisa kwamba inaelezwa viongozi wamefanya hali yani chini juu kutokana na ubora na umuhimu wa mchezo wenyewe, tunahitaji tuvuke. Za ndani kabisa nasikia wameleta matabibu kutoka nje Nasikia wametoka, kuna wawili wametoka India na mmoja ametoka Uturuki. Yaani kuhakikisha wanakuja kuwafanyia tiba angalau ile first aid, yani tiba tuseme kama tiba ya kwanza tuseme first aid mtu anapomia au mchezaji anapomia. Yaani kuhakikisha kama kipindi kile wakati Neymar ameumia afu timu inaenda kucheza kombe la dunia, walifanya chini juu kuhakikisha kwamba anaweza akacheza hata kwa muda mfupi. Kwa taarifa nilizozipata kabisa za ndani kwamba wameleta matabibu wao kuja kufanya chini juu, aidha chomwe sindani za ganzi apigwe nini, lakini mpaka hii mechi ataicheza. Yeah.
Siku ya Mamelodi imepewa kama heshima ya mpiga simu maarufu sana pale Yanga, namzungumzia Mudathir Yahya. Unafikiri kwa nini wasingeiweka kwa Mwamnyeto Day? Kwa nini wameiweka Mudathir Day? Kwa nini?
Mimi naamini mechi bado zipo nyingi kwa sababu hii ni hatua ya awali, tunaelekea mchezo wetu wa kwanza kuisaka nusu finali. Na mimi tukipita pia itakuwepo mechi home and away na atapangwa tu na yeye Mwamnyeto Day kwa sababu wachezaji wapo wengi. Sio Mwamnyeto tu, kuna wachezaji wengi, kuna Diarra bado wao wachezaji muhimu, kuna Mzize, kuna Shua Boy, kwa bado wachezaji wengi tu, kwa sio lazima Mwamnyeto peke yake. Wachezaji wengi wengi bado na wote ni muhimu, na ila unaangalia yupi amekuwa mstari wa mbele kwamba yupi aanze yupi amalize. Kwa kitu kama hicho ni watoe hofu mashabiki na wanachama kwamba hii sio labda kwamba Mwamnyeto anatengwa au vipi, hapana. Muda wake ukifika basi. Pia kuna Khalid Aucho bado, mbona bado wengi, dokta wa mpira huyu. Kwa hiyo tuwe na imani kwa hili mimi sina wasiwasi na wala hata mwandishi habari sina pressure juu ya hili. Zamu yake ikifika itapangwa Nyeto Day.
Unafikiri utaenda kushinda goli ngapi siku ya Jumamosi? Maana wale jamaa ni balaa sana, wameomba mashabiki wa wasapoti wakifika Tanzania, wakiwarenga sana watani wenu. Unafikiri kwa hiyo game mnaweza mkatoboa kweli?
Kutoboa tupo na uhakika 97%. Kwa hiyo kilichobaki ni dakika 90 zenyewe za mchezo. Lakini wakiwa kutoboa kwa mimi na imani kubwa sana. Kwanza nilikuwa na mashaka makubwa, lakini nikawasiliana na ndugu yangu semaji letu Ali Kamwe juzi wakati hapo kwenye hamasa, nikampigia simu, kaka, hebu tuelezane hii imekuwaje? Akasema kutokana na wewe unaishi maeneo ambayo timu ipo karibu, tutakuja tuzungumze kwa ndani kabisa, na hii inatoa kama ni siri kwamba uhakika wa kushinda upo na tutashinda goli 3.
Goli tatu watakufa mame.
Goli 3 atakufa Mamelodi Sundowns. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba wembe uliomnyolea Boris Dadadi ndio wembe ule ule ambao utakuja kumnyolea Mamelodi Sundowns. Hii kauli ina maana kubwa sana kwa wenye kufikiri.
Vipi kuhusu watani wako ambao wanaonekana kukupinga zaidi shaili kwamba hautakii kuvuka hatua hii kwa sababu yeye miaka 5 mfululizo ameshindwa kuinasa hiyo nafasi, kwa wanakupiga vita wewe ili usiweze kuingia uwe sawa naye, na yeye anataka havuke hii hatua, anacheza dhidi ya Al Ahly, na wamesema wakimaliza mechi yao matokeo yoyote watakuja kuishangilia, kuipa sapoti Mamelodi. Una kitu gani cha kuwaambia watani wako?
Unajua swali zuri sana. Mpaka sasa hivi yaani ukiangalia kwamba wao ujue au watani zetu wanacheza Ijumaa, sisi tunacheza Jumamosi, ambao ni kesho wao wanacheza, sisi tutafuata kesho kutwa Jumamosi. Lakini mechi gani ipo kipaumbele? Mechi gani inazungumza na wanahabari? Mechi gani inazungumza katika vyombo vya habari? Ni mechi ya Yanga. Yaani Simba kama haipo kabisa. Hii yote kabisa wanajijua kabisa kwamba wao hawataweza kuvuka hatua hii. Wanajijua kuanzia mashabiki, wachezaji wenyewe mpaka viongozi wao. Wanajua kabisa hii kutoboa hii ni ngumu. Watajinasibu tu mbele za watu kwa sababu macho ya watu nini, lakini kiuhalisia wanaona kabisa kwamba hii hatutoboa. Ndio maana nguvu kubwa wamewekeza sisi kwamba tufanane nao na sisi tuishie robo finali na sisi tuwe mwaka robo, kitu ambacho uongozi wa Yanga, wanachama, mashabiki, yani wote hatuko tayari sisi tufanane nao kivyo vyote. Afe kipa afe beki, sisi tutapita kwenda nusu finali. Na wao waipokee Mamelodi, waishangilie, wanunue jezi, wavae, watajua wao. Na hii mimi sishangae kwa sababu ndio mpira jinsi ulivyo duniani kote, kwamba sisi ndio wapinzani wetu kupokewa na watani zetu. Hilo swala la kawaida. Kwa mimi tu ni waase mashabiki zangu, siku ya mchezo wakiona Mtanzania yoyote, mwana Simba yote amevaa jezi ya Mamelodi, wamuache kuja kumkuta baada ya dakika 90. Na hii Sishangai na sikatai na sisemi kwa ubaya, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunacheza kombe la shirikisho mwaka jana, tulienda South, tunaenda kukutana na Marumo. Tulipokelewa pia na wa South Africa. Tulipokelewa na South Africa na pia tulipokelewa na Watanzania ambao wanaishi South na wapinzani wa timu ile Marumo walitupokea pia kule, timu mbalimbali Kaizer Chiefs, timu gani waliungana kutupokea sisi Watanzania, kutupa support uwanjani mpaka nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi kwa hili mimi sishangae na wao wapokee, lakini sisi hatuna hofu juu ya hili, kwa sababu najua naamini sisi tutakuja kushinda dakika 90.
Naamini utakuja kushinda dakika 90. Tumalize na hili Kibeshe. Mechi mkifanyaga bure mnakuwa hampati matokeo mazuri. Sasa hivi mmeweka mzunguko bure. Watu wana wasiwasi kweli kweli, wamekuwa wazito. Muda mwingine mpaka kwenda vile, ndio maana mashabiki wa Simba wamepata nguvu. Mtani wako anakuambia sisi tutakuja kukusapoti na kuisapoti timu hiyo nyingine.
Na ndio maana nikasema hapo awali kwamba hii mechi ya Mamelodi na Yanga ni mechi ambayo inakuja kusimamisha ulimwengu duniani, sio Afrika na sio Tanzania peke yake. Na mara zote huwa kuna kwa sintofahamu. Kwa mfano viongozi safari hii wamegundua kitu kimoja. Unaweza kafanya mechi bure, lakini kuna vikwazo. Uwe na jezi sijui ya Yanga ya msimu huu, una jezi ya kimataifa. Sasa ukiangalia jezi ya kimataifa inauzwa shilingi 50,000. Kwa unakuta Mtanzania ambaye hali ya chini hawezi akainunua. Anaipenda Yanga, ni shabiki wa Yanga, lakini kununua jezi 50,000 au kununua jezi ya ligi 35,000, unakuta sometimes ile pesa hana, ndo anafikiria sasa basi nibaki nyumbani angalia kwenye TV. Ndio maana unakuta sometimes uwanja haujaja japo kwa mechi inakuwa bure. Lakini safari hii Ghalibu bosi akasema safari nanunua tiketi za mzunguko zote, hakuna kuweka vikwazo, sio vya jezi, sio ya Yanga. Yaani wewe kama ni Mtanzania, hili limekuja swala la Kitanzania, kama ni Mtanzania umevaa jezi ya Mamelodi, umevaa jezi ya Simba, vaa jezi ya Yanga, njoo ishangilie Yanga. Kwa hiyo kwa safari hii kwanza sina hofu kwamba uwanja sio tutaujaza, na wachezaji wetu wawe na imani watapata support kubwa sana kutoka kwa Watanzania wote ambao watakuja uwanjani. Mimi naamini hata Simba wenyewe wanavaa jezi za Mamelodi wakija uwanjani, baadaye akili za change wataishangilia Yanga kwa aibu ya
Aibu kwa mpira utaenda kuchezeka.
amini.
Tawafanya wale Mamelodi wajiita Brazil of Africa.
Sisi tuambia kauli moja, sisi tutamba, wao wapande watambe kwao na sisi tutamba kwetu. Yaani hapa nchi kama sasa imekuwa nchi ya mabadu, yaani mtu yoyote anayekuja hatoki salama. Yeah.
Naam, hayo ni maneno ya Kibeshe tukizungumzia mchezo pamoja na mchezaji wao kugoma kuingia pale AVIC Town, lakini maneno hayo ni kama mtego vile kwa Mamelodi, ili wakifika hapa waamini hivyo. Mwisho wa siku yatokea kutokea kama yale Jwaneng Galaxy pamoja na Simba. Tulikuwa na Kibeshe, lakini usisahau kuacha comment yako hapo na kusubscribe channel yako hii ya One Touch TV. Tulikuwa na Kibeshe, shukrani.
Asante sana.